Hii ni Maisha Kamili.
Twakufungulia Biblia
Uyaone maisha. Leo uko pamoja nami mwenyeji wako Arnold Rubinza.
nami pia Enos Mwakalindile.
Tunakukaribisha sana, na leo tuko katika siku ya Jumatano, siku ya Jumatano.
Si sawa kabisa
Na kumbuka jana tuliangalia kwa sehemu ya kwanza kabisa yule kipofu kuponywa tokea kuzaliwa kwake, tangu kuzaliwa, na wakawa wanauliza, je, mwenye kosa ni yeye, wazazi wake au nani?
kuponywa. Tangu kuzaliwa ni kipofu. Ametenda dhambi au
Lakini Yesu akawajibu, sio wazazi wala hata yeye mwenyewe, na msihangaike kujua, tafuteni uponyaji.
Na msihangaike kujua, ila tafuteni kujua kwamba yani sasa Mungu yuko kazini katika kuponya na akaingia kuponya.
Na tunakumbusha tena, kama una swali au utakuwa una dukuduku lolote, karibu katika sehemu ya comment, utaweka pale na sisi tuko tayari kabisa kujibu kwa uaminifu wote. Karibu katika siku ya leo kuangalia tena sehemu ya pili.
Tuombe kwanza. Baba yetu, katufungue macho yetu.
Amina.
Tunakataa ubishi, tunakataa ujuaji, tupatie kujua unavyojua kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Haleluya.
Ujuaji.
Ujuaji.
Unajua Yesu ameponya, yana ameponya mtu kipofu tangu kuzaliwa. Kipofu sio tu macho yake ya nje yanayoona ambayo yamefunguliwa ya nje, lakini hata ya ndani anatambua kabisa huyu. Mwanzoni akasema Yesu, akasema mtu yule aitwa Yesu ndio aliyemponya. Baadaye akasema nabii yule. Na leo tutazidi kuona anazidi anapopata kashikashi, nani aliyekuponya? Nani? Hebu mpatie Mungu utukufu. Nini? Unaona huyu kipofu anazidi kuona na hawa wabishi wanazidi kutoona. Sasa tutasoma kauli ya Yesu kuhusiana na mkasa huu. Yohana sura ya 9 mstari wa 39. Hebu tusome. 9:39. Soma.
9:39. Anasema Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone na wanaona wawe vipofu.
Unajua kilichompata nani huyo kipofu? Walipokuwa Mafarisayo wanambana, wanasema wewe mpe Mungu utukufu, achana na yule, yule ni mwenye dhambi aliyekuponya, maana alikuponya siku ya Sabato. Yeye akakazia akasema haiwezekani, Mungu anawezaje kumsikia mwenye dhambi? Hakuna mtu tulishaona amewahi kufanya kitu kama hiki. Kipofu tangu kuzaliwa akaponya pasipo Mungu kuwa pamoja naye. Sasa wale jamaa unajua walifanyaje? Sasa yani wewe unatufundisha sisi, wewe umezaliwa kwenye dhambi. Wakamtoa nje. Kwa hiyo wao wakamtamkia umezaliwa kwenye dhambi. Pale nyuma Yesu alisema sio yeye aliyetenda dhambi wala wazazi wake. Hawa Mafarisayo kama baraza wakatoa hukumu. Wewe kwa kuwa unamtambua yule kama mwenye dhambi na sisi hatumtambui kwa sababu amevunja Sabato, wewe nawe ni mwenye dhambi na usitufundishe. Sisi ni wanafunzi wa Musa, hatumjui mtu. Sasa umeangalia ile fungu ambayo Yesu ametoka kusema. Asema nimekuja.
Nimekuja.
Na 39 anasema mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone na wao wanaona wawe vipofu. Sasa Yesu ndio amekuja kutoa hukumu sasa. Wao nadhani wametoa hukumu ya kweli, lakini yeye ndio anakuwa anasema mimi nakuja kutoa hukumu ya kweli. Na hukumu ya kweli inasemaje? Wanaona wasione na wasioona waone.
Wasiona waone.
Unajua walikuwepo Mafarisayo pale pembeni anasema, kwa hiyo unatusema na sisi? Akasema na kwa kuwa ninyi mnajijua mnaona, mmejiaminisha mnaona, basi dhambi yenu inakaa. Sasa sikiliza. Moja kati ya mambo ambayo yanadhihirisha Mungu ni Mungu ni kwa sababu anatoa hukumu. Ni msemaji wa mwisho. Yeye ndiye anayeweza kuainisha wewe ni mwenye, kusema wewe ni mwenye dhambi. Akisema wewe ni mwenye dhambi, ni kweli wewe mwenye dhambi. Akisema una dhambi, wewe una dhambi.
Akisema umesamehewa, kweli umesamehewa. Hiyo ni mamlaka alionayo Mungu.
Hiyo nayo.
Na sasa Yesu anayatumia mamlaka hapa, sio tu kwenye kuponya na kutamka nani ana dhambi, anayejifanya anaona, kumbe haoni.
Kumbe aone.
Yaani evidence ya ushahidi kwamba huyu Mungu amefanya jambo hili wanalikataa, anasema lakini alifanya muujiza huu siku ya Sabato bwana, na tunajua siku ya Sabato hii ilikuwa sio dharura hii. Yesu akasema ninyi sasa, akawatamkia mna dhambi, nimekuja kutoa hukumu. Katika Injili hii ya Yohana tutaona Yesu anasema hakuna Baba hajakabidhi mamlaka kutoa hukumu kwa yeyote isipokuwa kwa mwanao, na yeye ndiye anayeweza kutoa nani apewe uzima, nani apewe nani abaki mautini, nani aingie uzima.
Yote.
Eti ukimwamini yeye anakupa hukumu ya uzima. Umepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ukimkataa sasa, huyu sio mwana wa Mungu, au huyu ni mwenye dhambi, huyu ni babaishaji, huyu hamwakilishi Mungu, huyu sio nabii, huyu unakataa. Evidence anatoa, anafanya mambo ambayo Mungu anaweza kufanya, wewe unakataa, anasema dhambi ipo. Wewe unaionaje picha hiyo?
Kwa kweli naona ni picha ambayo kwanza kuna fungu moja linasema wewe ambao unajiona umesimama, usije ukafikiri kwamba umesimama kuja ukaanguka. Kwa lugha nyingine, anakuja kuwabadilisha mitazamo yao ambao walikuwa wanadhani kwamba wao wako sahihi, na sasa anawapatia kama tulivyokwisha kuona katika somo lililopita la wiki la siku iliyopita kwamba sasa anawapatia huu utafakari mpya kwamba ile ya zamani inaisha na sasa hii ndio namna mpya, uumbaji mpya.
Uumbaji mpya.
Na sasa wao wanafikiri kwamba ile ya zamani bado ipo, wakati tayari Yesu ameshakuja na sasa inatenda kazi.
Bado ipo.
Na ndio maana anawaambia mnafikiri mnaona, mtakuwa nini? Vipofu. Lakini wale ambao wanasema kwamba hatuoni, wao watafanyaje? Wataona.
Hii tatizo walilokuwa nalo hawa Mafarisayo ni wao tu, au hilo tatizo na sisi tunaweza kuwa nalo?
Hilo tatizo bado na sisi tunalo.
Kitu kinaitwa mapokeo.
Mapokeo.
Wewe una mapokeo?
Nayo mapokeo. Hata katika jamii yetu kuna mapokeo.
Mapokeo ni nini? Mapokeo ni mambo unayopokea aidha kutoka kwa wazazi au kwa viongozi wa dini au kwa taasisi unazoziamini kwamba huu ndio ukweli. Ni ukweli ulioaminiwa unavyopokea, umeaminiwa kwa waliokutangulia. Kwa hiyo unaupokea.
Unaopokea.
Mafarisayo walikuwa wanapokeza mpaka wanamkataa Yesu, wana namna wanavyotafsiri. Huu ndio ukweli. Ukisoma mjadala ulikuwa unaendelea sura hii ya 9, sura ile ya 6, wengine wanasema angalia mapokeo, wanajua kabisa kwa mapokeo yamejengwa juu ya maandiko, yani ni tafsiri za kamati, tafsiri za maaskofu, tafsiri za viongozi ambao tunaamini wamebarikiwa na Mungu, wana ushawishi na wananukuu maandiko.
Yeah. Wana ushawishi.
Kwa mfano anasema, wewe umemuona wapi nabii anatoka Galilaya?
Galilaya.
Imeandikwa atatoka Bethlehem. Sasa huyu jamaa wewe wapi na wapi? Kwanza umeshaona nabii wa heshima ametoka maeneo kama haya?
Hapana.
Of course Bethlehem ilitajwa katika Mika kwamba ndio Masihi ingekuja. Kwa hiyo wananukuu maandiko.
Sawa.
Ila sasa ukiwa kwenye mapokeo hata hutaki kuuliza hivi wewe ni mwenyeji wa wapi? Kweli lafudhi ni Msukuma, uwe ni Msukuma kweli au umekulia tu huko ulihamia? Ukiwa kwenye mapokeo yani hutaki kuchunguza. Yaani shida kwenye mapokeo kama hutaki hata ushahidi ukitolewa unamjaji mtu kwa ile rula uliopewa.
Hauko tayari.
Anasema hii ndio rula, hii ndio standard. Yesu alikuwa kweli ni mwenyeji wa
Galilaya.
Galilaya, amekulia huko, mkazi wa huko.
Kazi wa huko.
Lakini kulingana na Mathayo alivyotuambia amezaliwa Bethlehem.
Bethlehem.
Kwa hiyo mapokeo sasa Yana nguvu kupita hata maandiko. Yaani hata wahitaji ushahidi. Yaani hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo tafsiri ya maandiko inaweza ikabadilika mbele ya ushahidi mpya unaweza kutolewa.
Sahihi kabisa.
Ila sasa utajuaje nimeingia chaka? Maana mahali pengine wanasema shika ulicho nacho.
Shika ulicho
Na umeshashikishwa na wazee na nini na waliokufunika, shika ulicho nacho. Yaani usalama uko wapi? Mahali fulani tunaambiwa kutotokea Makristo uongo. Si ndivyo? Sasa tunawapima vipi kama maandiko au tafsiri zetu za maandiko pia nazo zinaweza zikawa zenye makosa? Yaani Mungu ana alama ipi, ishara ipi ambayo anasema huyu ni wa kwangu, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye.
Kuweza kupambanua ipi ni ya kweli au ipi ni uongo? Sawa sawa.
Hapo ni wapi hapo? Lazima tulenge hapo. Hapo tulenge hapo. Ni wapi hapo? Sabato ndio ishara. Huyu ni mwana wa Mungu.
Hapana.
Swala sawa. Inawezekana, lakini kwa maana ipi?
Inawezekana kwamba yeah, sahihi kabisa.
Yesu ni Bwana wa Sabato kweli. Yesu ni mtoa uzima. Yaani naomba nikwambie kitu kinachomwashiria au mthibitisha au muonyesha Yesu ni mwana wa Mungu ni kwa sababu anafanana na baba yake. Baba yake yukoje? Anafanya kazi siku ya Sabato na yeye anafanya. Anafanya baba anafanya kazi gani? Anatoa uzima na yeye anatoa. Hiyo ndio evidence tosha. Ndio naomba nikwambie, kama kuna mtu anakuja kwa jina la Yesu, anatoa pepo, anafukuza magonjwa, unamkataa huyo mtu?
Hauwezi kumkataa.
Unaweza ukawa na sababu tu ya kumkataa kama anageresha. Hakuna uzima. Huyu ni kipofu, alikuwa kipofu, umeona kabisa na amepona. Au unasema hapana? Yaani kitu shetani anaweza kuponya.
Shetani hawezi kuponya.
Yaani kuna vitu ambavyo unasema hapa kuna signature ya Mungu, kuna uzima wa Mungu. Hapa kuna ni Mungu. Na unajua Mungu ndio Mungu amekaimu kazi ya kutoa uzima kwa kiumbe.
Kaimu ndio, kaimu.
Ametoa kwa mwanawe.
Kwa mwanawe, yeah.
Na of course mwanawe pia amewakaimisha wadogo zake.
Sawa sawa.
Ni hivyo tu. Ni ndani huo mstari tu. Of course na sisi tunaitwa kuwa ni washirika wa uungu, tabia ya uungu.
Washirika wa uungu.
Tunajitoa kama naye alivyojitoa.
Jitoa.
Kwa hiyo kama wewe ni nabii, tenda miujiza. Sasa tunaangalia unajitoa kama alivyotoa, kama alivyojitoa. Maana yeye alijitoa mpaka hata mauti. Sasa wewe kama unafanya miujiza kwa hela, wewe kama unafanya miujiza kwa kujinufaisha, sawa, inaonekana amepona, lakini kwa kujinufaisha kwa hela au vyovyote, tunasema hakufanya. Yesu alijitoa. Haya, mwangalie huyu kipofu tangu kuzaliwa. Yesu alijua kabisa ataingia kwenye matatizo kuponya mtu, si kwa sababu kipofu. Angelikuwa muoga angesema nakuponyea hapa hapa, nawa maji yako hapa hapa. Akamwambia tembea, nenda kaponye. Kwa hiyo muujiza unafanyika siku hiyo hiyo, watu wanaona. Sasa hii inaonyesha kwamba yani ukiwa kama una uzima wa Yesu, wewe unajali watu, yani hujiangalii wewe, huruma zako ni kwa wale wasio na uzima, wapewe uzima.
Sawa sawa.
Yani Yesu hakujiona yeye mwenyewe, alikuwa anaangalia wale ambao wamekuja kuwahudumia. Na ndivyo baba alivyo. Wewe unajua baba yuko busy sana. Watu wengine wanapiga picha ya baba yuko kwenye kiti hapa, anapokea nyimbo, sifa, shukrani, nini. Baba anafanya kazi siku zote, hata ya Sabato. Mwanawe naye anafanya kazi. Na kazi gani? Ya kutosha vyombo. Anafanya kazi ya kutoa uzima. Sasa mimi ninapoona Yesu anapomaliza na hukumu hii, Nani ni mwenye dhambi? Anasema naye yeye asiyenitambua mimi na kazi ninayofanya Baba anayofanya ndani yangu kwa mimi, huyo ndio ana dhambi. Hata kama anajifanya anaona, haoni.
Haoni.
Kwa hiyo anamtamkia yeye ndio mwenye dhambi. Sasa sikiliza. Mimi hii kitu inanifariji sana.
Sawa sawa.
Ukitaka kunisomea mimi nimetenda dhambi, usiwe mwepesi kuninukuu vifungu Torati.
Sawa sawa.
Mimi niulize, mimi unilinganishe na Yesu, sema, je, anafanya ya Yesu? Maana Yesu ndio mwenye tamko la mwisho, aliyepewa mamlaka kutoa jaji kwamba wewe uko hatiani, wewe hauko hatiani, ni Yesu.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nikifanya kazi za Yesu, kwa mfano huyu mtoto anatupwa nje ya sinagogi na hao jamaa na hao jamaa kwa hasira kabisa. Yesu anamwendea anasema, unamwamini mwana wa Mungu? Yuko wapi nimwamini? Yesu anasema ndio mimi. Anasujudu, anamwamini. Anasema you are free. You can go. You are free. Huna dhambi, ila usitende dhambi tena. Au nenda kwa amani. Si ndivyo? Kwa hiyo Bwana Yesu, hao wanasoma Torati, amevunja Sabato, amezaliwa katika dhambi. Huyu Yesu amevunja Sabato na huyu amezaliwa katika dhambi. Yesu anamwambia wewe nenda kwa amani, umeniamini, umepokea muujiza wangu. Na huyu mwingine au wengine anasema ninyi
Unapata kuwa vipofu sasa. Unapata hukumu yako.
Sasa kabla hatujamaliza, unapataje picha? Unaondoka na nini hapa?
Ujumbe mkubwa unaoondoka nao hapa ni kuwa ni rahisi sana kuwa kipofu kuliko kutolewa magamba. Maana
Yaani unaweza kutolewa magamba lakini upofu unamaanisha nini?
yani Nachomaanisha ni kwamba ni rahisi sana mtu kujiona, kufikiri unaona, lakini kumbe huoni, uko kipofu. Na ni rahisi na pia sasa ili sisi tuweze kutolewa magamba machoni, yale mapokeo ambayo tumekuja nayo, ambayo tunayafikiria ndio yana uzima huo ndani yake, kujisalimisha chini ya Yesu Kristo.
Yesu ndio nuru.
Yesu ndio nuru. Kama tulivyokuwa kusoma, mimi ni nuru, na mara nyingi sana naambia mimi ni nuru. Huwezi ukaona nuru kama ni kipofu, utaona giza. Na sasa wale watu hawaone Yesu kama ni nani? Kama ni nuru tena, wanamuona kama ni nini? Ni giza. Na sasa ndio maana nawaambia mtabaki
Mtabaki katika giza. Kwa hiyo solution hapa ni kwamba usiamini sana mapokeo, umesikia nini au umeamini nini. Angalia jambo hili linamtukuza Yesu.
Lina uzima ndani yake.
Uzima wa Yesu sio uzima wa mkate. Sio uzima wa umepokea pongezi kutoka kwa kamati. Unasema mimi nina nguvu kweli nitalala usingizi. No. Je, Yesu anafurahia uliyoyafanya? Yanaleta baraka, yanaleta uzima, yanaleta nafuu, yanaleta watu kumuona Mungu katika hilo, katika uzima anaotoa. Fungu la kukariri. Nakumbuka?
Nakumbuka.
Mimi ndimi ufufuo na uzima.
Mimi ni ufufuo na uzima.
Hii ni kauli ya Mungu hiyo. Mtoa uzima. Aniaminie mimi, awe amehukumiwa yuko free, awe amekufa. Maana unaweza kuhukumiwa sio tu kutoka kutupwa sinagogi, unaweza kuuawa hata kama umeua mwili tu.
Lakini ana uzima,
roho mikononi mwake, sio kwamba imekufa, imetunzwa ikisubiri kupewa mwili, kuvikwa. Maana Paulo anatumia lugha ya kuvikwa.
Sawa sawa.
Anapokuja. Hilo ni tumaini la ajabu.
Tumaini la ajabu.
Hii ni Maisha Kamili.
Maisha Kamili. Tunakufungulia Biblia uyaone maisha.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutuonesha tena katika Kristo Yesu tuna uhuru wa kutohukumiwa, hata kama kamati ikakaa, hata kama viongozi wa mapokeo wakatuhukumu, hatuendi sawasawa na wao. Kama tunaenda na Yesu, tunaingia uzimani, tunatembea uzimani. Baba, tupe nguvu ya kumfuata Yesu nyuma yake, kufanya aliyoyafanya, maana yeye aliyaona wewe unayoyafanya, Akafanya hata siku ya tatu alipomua, mbona ulimuita kutoka katika wafu? Na sisi tunajua kabisa hata ijapokuwa mabaya yakatupata, mema yako mbele yetu, maana ndivyo tunavyoamini katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amina.
Amina.